Movie inaanza na huyu mjamzito alikuwa anamuita mume wake na anasema kwamba anahisi mtoto anakuja sasa hivi. Huyu mwanamke anaitwa Coco, analia kishenzi, uchungu umemshika hapo hapo mazee. Huyu mume wake unadhani anaelewa basi? Mchizi anaitwa Jude. Alipokuwa anafikiria kwamba afanye nini kwa ajili ya mke wake, Coco akacheka vibaya mno mazee. Nitaka nione tu uso wako unavyokuwa eh? Nitaka nikupime ujuzi wako kuwa we ni baba wa namna gani. Mchizi alikuwa amesha paniki vibaya mno na haelewi kitu gani kinaenda kutokea. Hawa washikaji wanaonekana wanapendana sana ise na wanatarajia mtoto hivi karibuni. Wakiwa pale mlango ukagongwa. Mchizi kabidi aende kufungua tu kwa sababu mke wake ni mjamzito. Mara wapigane vibao na nini, wanapendana sana. Si mnajua mapenzi vile yanavyokuwa eh? Jude alipofika mlangoni akafungua ule mlango. Kuna mjamzito mwingine akamuona hapa. Kwa nini upokee simu zangu? Nimejaribu kukupigia mara nyingi sana lakini inaonekana umeniblock kabisa namba yangu, si ndio? Binti akaendelea kulalamika kisha akauliza, Jude, nimekufanyia nini mimi mpaka unanifanyia haya yote? Jude akakaa kimya, haelewi tu. Akauliza, wewe ni nani? Au unamtafuta nani hapa nikusaidie? Huyu dada anaitwa Stella na hapa Jude yeye ni kama hajui chochote kinachoendelea na hamjui huyu binti. Yaani kiufupi amemsahau kabisa. Coco kule ndani akamuita mume wake Jude. Stella akasema, aha, kumbe unaye demu mwingine humu ndani, si ndio? Haya, eleza kwa nini ulikuwa upokee simu zangu? Nataka unijibu sasa hivi. Binti akataka kuingia kabisa, mchizi akamzuia, mtulia kwanza. Akauliza, wewe ni nani? Binti akasema, sitaki kuamini kabisa. Kwani nyie watu niliwafanyia nini mpaka mnanifanyia hivi vyote? Jude mpaka hapa bado haelewi mazee. Akamwomba aeleze tu yeye ni nani na anatokea wapi, kitu gani amefuata hapa. Coco akamtaja majina yake yote, Jude Faramola Oruwadausi. Akauliza, kwani tulikutana wapi wewe? Mbona sikuelewi? Akasema nyumbani kwa Gozi. Akamkumbusha jinsi walivyokutana. Sasa ilikuwa ni hivi, hii siku walikuwa hapa na party fulani hivi simple tu. Jude yeye alikuwa peke yake kabisa. Gozi yeye alikuwa na mke wake ambaye anaitwa Agnes, Chidi naye alikuwa na mpenzi wake ambaye anaitwa Stella. Lakini hii party ilikuwa ya kumwaga tu Chidi kwa sababu alikuwa na safari ya kwenda huko nje kabisa, abroad mazee. Katika story na mazungumzo, furaha zikawa ni nyingi sana na nini, si mnajua. Mchizi akawa amesema hatawasahau kabisa washikaji zake, lakini hata hivyo wamekuwa kama familia yake kwa muda mrefu sasa. Lakini kabla hajaendelea na mazungumzo, Chidi akapokea simu. Kwa hiyo akatoka aende kuongea nao. Wao akaendelea kunywa vinywaji na nini, pombe nyingi. Baadaye mshikaji akarudi, lakini akasema anahitajika kuondoka sasa hivi. Mamake amempigia simu na kuna baadhi ya vitu ameagizwa, hasa anatakiwa ampelekee dada yake. Stella alipotaka kumfuata, Chidi akamzuia. Akamwambia, tafadhali mpenzi, naomba ubaki tu. Mmoja kati ya hao watakurejesha nyumbani, sawa eh? Ilikuwa ni ngumu sana kukubali, lakini hii haikusaidia na binti ilibidi abaki tu. Mchizi akaondoka na akamwacha mwanamke wake. Kwa mazingira ya kawaida kabisa hii si sawa eh? Sasa hawa washikaji walivyobaki, mke wa Gozi akasema kwamba hii ndio maana nyie wanaume hamnaga mwanamke mmoja, si ndio eh? Hii ilimpiga sana usoni Stella. Wakamtuliza kwamba hutaki kuongea hivyo eh. Alikasirika kisha binti akaondoka zake. Na hawa waliobakia hapa wakampendekeza Jude kwamba anatakiwa amfuate na amrejeshe nyumbani. Kwa sasa hivi binti hayuko sawa. Kweli bana, Jude hakuwa na namna, ikabidi amfuate tu. Kwa hiyo jamaa akamchukua na ikabidi ampeleke mpaka anapoishi kwake huyo binti sasa ambaye anaitwa Stella. Walipofika, Stella akamshukuru sana mchizi kwa ukarimu wake, ameweza kumsaidia kumleta mpaka hapa, kampani ya kutosha na nini. Walipiga stori nyingi sana usiku huu na walijuana kwa ukubwa sana. Na hivi ndivyo Jude anakumbuka sasa. Ghafla akaitwa na mke wake tena. Mchizi akamwambia kwamba nimekukumbuka, lakini unaonekana uko tofauti sana. Stella akasema yeye ni kwa sababu nina ujauzito hapa. Tena huu ujauzito ni wa kwako. Genge. Lakini mchizi akakataa kabisa, akasema hiyo siku nakumbuka sikukugusa, kwa hiyo hatukufanya kitu chochote. Pia hata sisi tumeona kabisa kumbukumbu ilipoishia ni kwamba hawa washikaji hawakufanya kitu chochote, si ndio eh? Kwa kuwa mshikaji amekataa mimba, Stella akawa mbogo mazee. Alifoka kishenzi afu akawa anapiga kelele. Yaani shida yake tu mwanamke wake amsikie huko ndani na inaonekana kabisa anataka kuharibu kazi. Mchizi akamwomba Stella akae kimya kisha atazungumza. Akamwomba dakika 30 tu amwage mke wake kisha watakutana sehemu nyingine pia kwa ajili ya mazungumzo. Stella alikubali na hakuwa na pingamizi kabisa, lakini anaonekana hayuko sawa, hayuko serious na jambo lake. Kisha akaondoka zake. Kweli bana, mchizi alivyorudi ndani alimwaga mke wake na kumzuga tu kwamba anaenda tu huko nje, kama kuna kitu anataka muagize atamletea. Kisha mchizi akaondoka zake. Na hapa Jude aliondoka hata kula hajala. Sasa najua hilo wenge ashachanganyikiwa. Kwa hiyo akasepa. Lakini Coco alikuwa anatilia mashaka sana. Jude pia anafanya hivi ili mke wake asijue kitu chochote. Baadaye walikutana kwa ajili ya mazungumzo pia. Tunaendelea kuoneshwa sasa kumbukumbu ilipoishia na jinsi ilivyoendelea. Sasa hii siku binti alisindikizwa na msela kama kawaida. Kisha Stella alipotaka kuondoka alitazama funguo za nyumba yake na hakuziona. Wote hawakuelewa. Na Stella alichofanya alimwomba mchizi aende kumsaidia kuvunja ule mlango wa nyumba. Kwa hiyo ikabidi mchizi amsaidie tu, japokuwa ilikuwa ni ngumu, lakini hakukuwa na namna. Stella akafurahi mno na akamshukuru sana. Lakini ngoja, kumbukumbu ya mchizi na akili yake imeishia hapo. Hakumbuki kitu kingine mazee, kumbukumbu yake imeishia hapo. Akauliza, kwa nini unafanya haya yote? Hakuna kitu kilichotokea.
Usiku ule. Stella akasema wote tulikuwa tumelewa ile siku. Mchizi akasema hapana, sikumbuki kabisa kama nilikunywa kilevi chochote ile siku. Stella anaelewa basi mazee, anasema amepata mimba kisa ule usiku. Hiyo mimba ameipata ile usiku tu. Mchizi akasema kama ni mtoto wangu, kwa nini unaonyesha huo ujauzito ukiwa umekuwa namna hiyo? Stella akasema amejaribu kumpigia simu nyingi, amemtafuta lakini hakumpata pia. Pale pale mchizi akapigiwa simu na mke wake. Judy akamwomba sana Stella aondoke tu, watazungumza baadaye na hivi vitu vyote wataviweka kuwa sawa. Stella akasema hata yeye anamuhitaji pia, huku analia kishenzi. Mchizi huku kichwa kinauma na hakuelewa kitu gani anaenda kukifanya sasa hivi. Judy akasema nitakupatia pesa ili umtunze huyo mtoto. Stella akasema hataki pesa, hii issue sio ya pesa, na kuhitaji wewe, baba wa mtoto wangu ni wewe. Judy kichwa kikaendelea kujaa maji tu mazee. Lakini mwisho wa siku ikabidi waelewane. Mchizi ampe pesa mwanamke kwa hizi siku mbili tatu ili kumficha mke wake asijue jambo lolote. Kisha watakaa chini tena wazungumze vizuri. Kweli bana, kesi ikafungwa namna hiyo. Baadaye akarejea nyumbani, vizawadi vingi na nini. Hii yote ni kumzuga mke wake tu, lakini huyu Koko bado akawa haelewi. Kisha mchizi akampatia simu ili aipeleke chaji. Kweli bana, Koko akapeleka ile simu chaji. Alipoweka chaji tu, ngoma baadaye ipeleke chaji ikaingiza SMS. Simaanishi hivyo. Yaani chaji iliingia na SMS ikaingia pia. Akaokota kisha akaanza kuisoma. Message imetoka kwa Stella mazee. Stella anasema anaelewa amekuja kwenye maisha yake kwa ukali na namna isiyo sahihi kabisa. Lakini naamini hautonilaumu kwa kitu ambacho nakifanya eh. Ice cream ikawa nzito mazee. Kwanza ice cream ikawekwa chini. SMS zikaendelea kuingia. Mara nimebeba mtoto wako miezi 6 sasa nikiwa mwenyewe, nahitaji kuwa na wewe pia. He, mara asante kwa pesa, anategemea watakutana hivi karibuni, hatochelewa. Koko alichoka mazee. Mida usiku mwingi pia Koko hichi kitu kikawa bado kinaendelea kutembea katika akili yake. Ni kama mdudu vile umetekenya ubongo wake. Ngoja kwanza atazame tena hichi kitu alichokitazama ni kweli. Akafungua simu tena kisha akaendelea kusoma SMS ambazo zipo zingine. Hakuwa anaamini vitu ambavyo anaviona pale. Sasa baada ya muda mwingi kupita, kuna siku alikuja kwa Gozi na mke wake pia. Sasa vitu alivyokuwa nakula vikawa vitamu na vikamnogea sana Koko. Koko akaomba kuongezewa pia, lakini akaona ngoja twende tu huko huko jikoni, kama vipi tukavimalizia huko jikoni. Walipotoka, Judy akamfuata Gozi karibu sana, akamwambia Gozi kwamba yuko kwenye shida sana. Gozi haelewi. Huku nako Koko akaomba amuulize Stella kitu fulani hivi. Stella akasema nakusikiliza, hamna shida, niambie tu. Kisha akamwomba aongee ukweli kabisa, asimfiche chochote. Akasema anahisi Judy anamsaliti. Akamuuliza kama unafahamu kitu chochote kuhusu huyu mwanamke ambaye anamsaliti yeye, naomba uniambie. Agnes kimya, akawa amepagawa mazee. Huku nako baada ya kuwasilisha mchongo mzima, wakawa waelewi wafanye nini. Hii mimba imeingiaje ingiaje wakati mchizi hakumgusa kabisa huyu mwanamke? Kisha akamwambia Koko afahamu hii issue na hakuna anayepaswa kufahamu hichi kitu pia mpaka pale mchizi atakapoweka mambo sawa. Lakini bado sasa solution hawana pia. Hata huku kwa Koko na Agnes majibu yakawa bado hayapatikani. Hamjui, na huenda hiyo issue labda Gozi atakuwa anafahamu, lakini kwa upande wake yeye hajui kitu chochote. Akamwomba amsaidie kuchunguza, maana hii issue iko serious sana na ana uhakika na kitu ambacho alikiona. Baadaye akarejea tena sebreni kwa ajili ya kupata chakula na vinywaji. Sasa walipokuwa wanaendelea kuongea, mchizi akaendelea kupigiwa simu nyingi sana na Stella. Lile danga lake sasa. Mchizi akawa anazimute tu. Koko aliliona lile pia, akavunga tu, simu ikapigwa tena na tena. Koko akamwambia kwamba apokee hiyo simu maana imekuwa ikiita sana muda mrefu sasa, pokea tu. Mchizi akasingizia kwamba ni simu tu za kazini na unajua hawa jamaa watanisumbua tu, kwa najaribu kuziepuka hapa. Lakini hii yote ilikuwa ni kuzuga. Watu wote waliokuwa pale walishtukia issue eh. Walikaa pale, walipata chakula na baadaye wakafanya maamuzi ya kuondoka. Judy na mke wake alipotoka, mke wa Gozi akauliza, kwani Judy anaelekea wapi? Mbona imekuwa ghafla anaondoka ghafla ghafla tu? Gozi akasema, mbona sasa unaniuliza hivyo, mimi nitajuaje? Akasema mazungumzo yake yote alikuwa anasema sijui anaelekea kazini, lakini imekuwa ghafla na ilikuwa ni maigizo tu, na sote tumegundua hilo, mnajua eh? Pia ulionekana unafahamu vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea kwake. Mchizi akajifanya tu hakuna kinachoendelea pale. Kisha Agnes akamwambia Koko anahisi Judy anamsaliti. Mchizi akakataa kabisa, akasema hapana. Lakini anahisi pia huenda huyo mtu ambaye anamchiti naye atakuwa na ujauzito. Mchizi akapaniki kisha akasema Koko ameshafahamu tayari. Mchizi akawa amezingua. E Mungu, tuepushe na marafiki wenye mawenge kama huyu mchizi. Huyu mzee karibu kazi kabisa. Lakini akamzuga sana mke wake pale na akamwambia ninachomaanisha ni kwamba Judy hamchiti mke wake kabisa, hana makando kando. Koko alimwomba sana Agnes aje amchunguze mume wake na amuulize kama kuna kitu chochote anakifahamu na kinaendelea kwa mchizi. Gozi bado akawa mkavu na akakataa kabisa, hakuna kinachoendelea. Judy hamsaliti mke wake na naamini kabisa hamsaliti, mpaka mke wake akaelewa mazee. Wanawake tena. Judy alikuja mpaka kwa Stella, lakini alikuwa amekasirika huyo, hakutaka kabisa kufika hapa. Inaonekana hii safari mshikaji amelazimishwa tu kufika hapa, si ndio eh? Kwanza picha linaanza, mchizi akasema nimesha kuona, nataka niondoke sasa. He, mara ngapi Stella asianze kuigiza kwamba tumbo lake limeanza kumsumbua? Hataki mchizi aondoke mazee, ndo amefika na inabidi aanze kumshughulikia. Judy akamueleza kwamba tunapaswa kwenda kumuona daktari. Stella akakataa, akasema hii hali itakuwa shwari, inakujaga tu na kuondoka, kwa hiyo usijali hilo. Maigizo yakawa mengi, mara analia, anavunga na nini. Kwa hiyo Judy ikabidi akae tu. Sasa atafanyaje? Muda si mrefu akapigiwa simu na mke wake. Akaikata ile simu kisha akazima kabisa. He!
Hii ni roho ngumu mazee. Muda ulienda sana na hii ilikuwa ni mishale ya usiku kabisa. Stella akasema hakupanga hichi kitu kitokee. Hakuna mwanamke ambaye anapenda kuwa single mother, hata kama mwanaume wake akiwa hamtaki. Stella akaendelea kwa kusema kwamba anaweza kuondoka na kupotea kabisa katika dunia yake. Nitaondoka mimi pamoja na mtoto wangu, wala hautotuona tena katika ulimwengu huu. Mawazo ya Stella alitaka aondoke na asafiri kwenda mbali kabisa, awe mbali na mchizi. Inaonekana kabisa anamkosesha raha. Hii itamsaidia hata mke wake, yani Koko sasa, asigundue chochote na asiumie kwa hili jambo ambalo limetokea. Mchizi hakuamini kabisa kitu ambacho anakiongea huyu dada, lakini Stella ndo ameamua hivyo. Mchizi akauliza, kwa hiyo tutafanya nini kuhusu hilo? Akimaanisha kwamba hataki Stella abaki mwenyewe na huu ujauzito kwa sababu hii ni mbaya zaidi. Lakini kama Koko akifahamu hili jambo itakuwa ni jambo hatari sana kwake, ndoa yake itakuwa mashakani. Lakini jamaa bado akawa ameweka mashaka, akasema nahisi hii mimba sio ya kwangu. Mabebo ya Stella si akaanza tena. Akasema unamaanisha nini sasa? Unamaanisha nini? Mchizi akaomba basi waendelee tu na mawazo ambayo Stella alikuwa nayo, kama ni kuondoka aondoke tu. Stella akasema mimi nahitaji pesa, na sio pesa tu, nahitaji pesa nyingi, kwa sababu nimezungumza na agent, usafiri utakuwa na gharama sana. Yaani utakost naira 2,500,000. Yaani tukija Tanzania sasa hiyo ni 4,375,000. Mshikaji akawa amegoma, lakini Stella akasema hakuna haja, hautopaswa kulipa hiyo pesa, sawa eh? Nitalea huyu mtoto mimi mwenyewe na baadaye sitaki kusikia kwamba huyu mtoto atakuwa na baba, sawa eh? Mchizi akasema hiyo pesa ni ndefu sana eh? Stella akasema ndio maana nimekwambia pia usilipe. Hii issue nitashughulikia mimi mwenyewe kabisa, usijali kuhusu hilo. Mchizi kichwa kikazidi kuuma tu, lakini akamwomba kwamba wawekeane ahadi kwamba kama atampa hiyo pesa hatorudi nyumbani kwake kabisa. Stella akauliza, vipi kama pesa haitotosha? Mchizi akasema ni milioni 3 zote hazitotosha. Akasema hapana, nimekwambia milioni 2,500,000 tu. Akasema kuna utofauti gani sasa? Baadaye ikawa ni kivumbi mazee. Kwa mchizi akaona hiyo pesa kwake ni ndefu sana. Mchizi akaomba tu kwamba wawekeane ahadi ile ile kwamba hatokanyaga nyumbani kwake tena. Stella akakubali na akawa amelipitisha hilo jambo, lakini naye akaweka sharti, hii itatokea pale ambapo utakuwa unapokea simu zangu nikiwa nakupigia, sawa eh? Judy akakubali pia. Judy akasimama mawenge akiwa ni mengi, kisha akamtumia ile pesa, kile kile kiasi ambacho binti alikihitaji, 2,500,000 naira. Alipomaliza wakaagana, kisha mchizi akajichenga. Judy anafanya haya yote tu, anajaribu kufuta kitu ambacho kinaendelea pale. Mke wake hapaswi kujua jambo lolote kwa sababu hali yake ya ujauzito itamfanya aumie sana, bila kujua kabisa kwamba Koko yeye ameshafahamu kila kitu. Muda ulienda sana. Leo alikuwa amejiandaa hapa kwa ajili ya chakula na nini, si mnajua na familia hawa. Mlango ukagongwa. Judy akauliza kwamba ulikuwa unategemea mtu? Koko akasema hapana. Judy akaenda kufungua mlango. Alipofungua tu anakutana na Stella tena. Stella mwenyewe ana bashasha la kutosha mzee, anafurahi tu. Akauliza unafanya nini hapa? Kabla Stella hajajibu, Koko mwenyewe akatokea mke wake. Koko akafurahi sana, tabasamu la kutosha. Akasema oh, ni rafiki yako eh? Na wewe ni mjamzito pia. Lakini hukuniambia kama una ugeni. Mbona ugeni ghafla? Mchizi kichwa kinauma, maji yamejaa kichwani mzee. Akaomba kama vipi waingie ndani ashiriki chakula pamoja nao, maana walikuwa wanajiandaa kwa ajili ya chakula. Ukimtazama vizuri Stella ni kama yeye pia amepaniki. Haelewi kinachoendelea hapa. Judy naye ndo wale wale kabisa haelewi. Basi bwana, ikabidi waingie ndani. Lakini nani amefanya Stella afike hapa? Tuingie ndani tutajua tu. Walipofika ndani akawakaribisha vizuri kabisa na nini, kisha akaomba aende jikoni kuangalia vitu baadhi. Alivyotoka tu mchizi akamsogelea binti. Umekuja kufanya nini hapa? Nilikwambiaje sasa? Lakini wewe ndio umeniambia nije. Koko anawazoom tu na kila kitu anachoongea nakisikia. Walibishana kwa muda sana, mara umekuja kufanya nini na unafanya nini hapa? Koko akaendelea kuwasikiliza kila kitu anachoongelea. Ni kama vile Koko anaelewa hii issue inayoendelea hapa eh? Huenda yuko nyuma ya kila kitu kinachoendelea sasa hivi. Baadaye akarudi, lakini hakuenda kwenye meza, moja kwa moja mpaka mlangoni. Akafunga mlango tena akafunga kwa kufuli mazee. Kisha akachukua ile funguo, kisha akaitia kule kule ambako watoto huaga wananyonyea. Utamwambia nini sasa? Na utamuelewa tu kwa nini anafanya hivi. Aliporudi mezani, Stella akaomba aondoke tu kwa sababu mama yake amempigia simu pia, wanatakiwa onane. Koko akasema hapana bana, nitegemea tupige story kuhusu ujauzito, mimba na nini, tupeane experience. Nilitaka tuongelee vitu vingi sana kuhusu mambo ya mimba kwa sababu mimi ndo mara yangu ya kwanza kupata ujauzito. Judy akasema ataenda tu kuongea hata na manesi huko hospitalini. Koko akasema sio rahisi kuzungumza na wale manesi bana, huaga wako busy sana. Acha niongee naye tu, mbona freshi. Akamwomba sana Stella abaki tu, ikiwezekana waendelee na chakula. Mchizi naye akili yake ilikuwa haijatulia, akaomba atoke kuongea na simu ya kazini. Mchizi akatoka kweli. Stella akaketi. Sasa Judy akaja kuongea na rafiki yake mzee ambaye ni Gozi sasa. Akamueleza issue nzima ambayo inaendelea hapa kwamba Stella yuko nyumbani kwake, wanawake wawili wenye ujauzito ndani ya nyumba moja. Gozi akauliza, kwani amefikaje kwenye nyumba yako? We mzee, Imekuwaje kwaje mpaka amefika hapo? Mchizi akasema mimi mwenyewe sielewi, yani ni ghafla tu amefika na mara mwisho tulikubaliana kabisa asifike hapa nyumbani. Gozi akasema lakini uliniambia kwamba kumgusa ule usiku. Kwa nini haya mambo yote yanaendelea na kwa nini anang'ang'ania kwamba huu ni ujauzito wake? Akasema kwamba unapaswa kumueleza Koko kabla vitu vyote havijaharibika, eh? Ongea bado mapema. Judy anaelewa sasa, akasema hichi kitu ni hatari. Walipokuwa wanaendelea mazungumzo, huyu mke wa Gozi ambaye ni Agnes akawa anasikia kila kitu ambacho kinaendelea, lakini Judy akasisitiza tu kwamba unapaswa kumwambia mke wako kila kitu kabla yeye kufahamu, kabla wewe hujaongea naye, sawa eh? Lakini hii issue kwake ikawa ni ngumu sana kuelewa na alihisi kama atazungumza hapo hapo ndo kila kitu kitakuwa kimeharibika. Baadaye jamaa aliitwa na mke wake na ilibidi arudi tu ndani, lakini mke wake bado alikuwa anatia mashaka, njoo tupate chakula ili mwenzako aondoke sasa. Mchizi anatetemeka kishenzi, haelewi mawenge kishenzi. Akaulizwa uko sawa? Judy akasema ndiyo, niko mkamilifu kabisa. Akaulizwa una uhakika? Akasema ndiyo, kisha akaondoka. Hayo maswali mawili yaliyoulizwa baadaye tutayatumia kama ushahidi. Yaweke tu kwenye ubongo wako hapo kwenye mabano, sawa eh? Huku nako mke wa Gozi akawa amesikia kila kitu ambacho amezungumza. Akauliza, kwa hiyo ulikuwa unanidanganya, unanificha, si ndio? Akaomba aambiwe kila kitu na ukweli wote ambao unaendelea. Huku nako akaanza kupata chakula. Koko maswali yakawa mengi mzee. Huyu kama ni rafiki yako, sijawahi kusikia mume wangu akikuongelea wewe. Judy akaendelea kujitetea, kujikanyaga kukawa kwingi mazee. Maswali kwa Koko hayakuisha. Akaanza kuuliza maswali ambayo walijua kabisa hapa lazima watakamatwa. Stella akasimama kisha akaomba kuondoka. Akakaambiwa hebu kaa chini tu. Yaani tafadhali kaa chini kabla sijakuvuruga hapa. Judy macho akamtoka. Stella akaketi. Koko akasema ningetarajia mmoja wenu angekuwa na ujasiri wa kutosha kuanza kuongea kila kitu. Wote wakakaa kimya. Akasema chakula mlichokula nilikuwa nimekitia sumu. Genge. Akaanza kuelezea kwamba hicho chakula alichokula kweli kilikuwa kina sumu. Akachomoa hicho kitu chenyewe ambacho alitia hiyo sumu sasa. Akasema hiyo ni dutu isiyokuwa na harufu, lakini ni hatari sana kwenye tumbo. Inachoma utumbo polepole mpaka pale ambapo utumbo utakuwa umekauka. Mchizi akasema umeniwekea sumu mimi mume wako? Ndiyo mpenzi, lakini jambo zuri ni kwamba hiyo sumu ina tiba yake. Huyu Koko ukimwangalia ana sura nzuri sana, lakini roho yake ni ngumu sana mazee. Hata nyie si mnamuona eh? Mchizi akauliza tena, kwa hiyo umeniwekea sumu mimi si ndio? Koko akasema ndiyo, huyu mwanamke ana ujauzito wako si ndio? Lakini sikuwahi kumgusa hata kidogo. Sasa kwa nini yeye yuko hapa? Anafanya nini hapa? Nilimwambia asije hata kidogo ili nisigundue kitu, si ndio? Ndiyo, namaanisha kwamba hapana. Ndiyo au hapana? Nipe jibu moja sahihi. Akawaambia kwamba wana masaa 4 tu. Baada ya hapo hiyo sumu itaanza kufanya kazi tumboni. Stella akaanza kulia, eti mtoto wake mara yeye mwenyewe hataki kufa na nini. Koko hana huruma mazee, utamwambia nini? Akawaambia ili kuisaidia hiyo mimba na huyo mtoto aliyoko tumboni wafanye kuongea na kusema kila kitu ambacho ni cha ukweli. Judy akaendelea kuomba na kusema kwamba sijai kumgusa, hajawahi kufanya kitu chochote ambacho ni kibaya kwake, hajawahi kabisa. Kwa hiyo utaenda kuniua kabla hujasikia ukweli wangu wote. Koko akasema tayari, mbona? Na mbona nilikuuliza pia? Akashangaa, uliniuliza wapi? Dakika chache tu hapo zimepita, ulikuwa nje hapo na nikakuuliza, unakumbuka si ndio eh? Ni pale alipoulizwa maswali mawili, uko sahihi? Akasema ndiyo, tena niko timamu kabisa. Una uhakika? Akasema ndiyo. Hapo ndipo kosa lilipoanzia. Wote wakawa wamechanganyikiwa mazee. Kisu kiko mbele yao, tumboni kuna sumu pia. Hapo Sterling ni Koko, utamwambia nini? Stella akasimama kisha akasema, kwa kuwa umeniwekea sumu, naenda kuieleza dunia we ni mtu wa namna gani. Naenda kuiambia dunia ulitaka kuniua. Akasepa. He, unadhani Koko hata anawaza? Katulia tu. Alipofika mlangoni, kufungua mlango, ngoma haifunguki mazee. Si mnakumbuka ile funguo aliitia kule watoto wanakunyonyeaga bana? Huku Gozi na mke wake, na Gozi ikabidi amwambie kila kitu. Akasema alikuwa anampa muda kwanza ili aweke mambo yake sawa. Na hivyo ndivyo marafiki hufanya. Akasema, oh, vipi kuhusu waume? Waume hawapaswi kuwadanganya wake zao, si ndio? Mchizi akasema sikukudanganya kabisa, sikukudanganya bana. Kama Judy alisema kwamba hakumgusa, basi ni lazima nitamwamini yeye. Vipi na kwa nini alalamike kuwa na ujauzito wake? Mchizi akasema yeye pia hilo jambo hataki kulijua na hajui chochote. Akamwambia Stella yuko kwake pia, yani yuko nyumbani kwake sasa hivi. Agnes akasema hii haiwezekani, tunapaswa kwenda pale, huenda kuna vurugu itakuwa inatokea kule. Kweli bana, Agnes akaenda kufuata mikoba yake kisha akaondoka. Huku nako vurugu zikawa zinaendelea na mlango umefungwa. Kwa hiyo hapa kwa lugha nyepesi ni kwamba hawezi kuchomoka hapa. Stella ndo ikabidi ashtuke sasa. Oh, kumbe kila kitu mmepanga nyie wote, si ndio? Koko akasogea akasema, hapana, Judy hahusiki na chochote kile. Judy akaendelea kujitetea na kusema kwamba sikumpa ujauzito, sio wa kwangu. Hilo sio jibu sahihi mpenzi, sawa? Na kwa nini mjamzito awe hapa nyumbani kwako? Akasema ni juzi tu amelalamika kuhusu kwamba yeye ni baba wa mtoto wake na hajui chochote kinachoendelea. Lakini ndugu watazamaji, kwa kumbukumbu ambayo sisi tunaifahamu, Ni kweli kabisa, huu mchizi anaongea uhalisia na kuweza kumgusa yule mwanamke, si ndio? Na hatujui kabisa kama ile kumbukumbu ile tukio liliendelea mshikaji alipomsindikiza mpaka kwake, je, aliingia ndani au vipi? Ila mpaka hapa tunachojua ni kwamba mshikaji anaongea ukweli kabisa. I say, Coco bado akaendelea kuwa serious, yani achekesha hata kidogo. Wakaendelea na mabishano mingi kwa muda mrefu. Stella akaona sio kesi bana, akachomoka yeye mwenyewe akala goti, kisha akasema mimi sio mjamzito bana, Sitaki kufa, sitaki kufa kabisa, mimi sio mjamzito, sina ujauzito. Akavua kabisa na lile toi la ujauzito, akaonyesha kabisa kwamba hana mimba. Sasa ndo tunaonyeshwa ile kumbukumbu jinsi ilivyoendelea. Ile siku mchizi alimfikisha mpaka nyumbani kwake kama tulivyotazama, na hii ni baada ya kuvunja mlango na walisimama mpaka pale mlangoni. Lakini Stella akafurahi sana na kisha akamwomba mchizi aingie ndani hata kidogo tu, hata kidogo tu. Kweli bana, mchizi akukataa, akachoma mpaka ndani. Pia akaomba asubiriwe pale alete vinywaji kidogo apate mvinyo na nini, si unajua zile. Akaelekea jikoni, lakini alipofika jikoni akaanza kutia dawa usingizi kwenye kile kinywaji cha mchizi. Akampelekea mchizi, mchizi akatafuna kile kinywaji. Kweli bana, alipokunywa hakuweza kuchukua hata dakika, akaangusha pale pale akazima. Hiyo ni mida usiku na muda umeenda sana mazee. Binti alivyokuwa kichwa maji, akamvua koti lake, akamtia malips lips kwenye t-shirt yake, kisha naye akajitupia kitandani akalala. Baada ya muda kidogo, mchizi anashtuka hivi, anajikuta kwenye chumba ambacho sio cha kwake. Akaamka chapu, akachukua vitu vyake, akakusanya kila kitu, kisha akajichenga. Hakuna walichofanya mpaka hapa tulivyotazama, si ndio? Stella akasema hii yote ilikuwa ni uongo, yalikuwa ni maigizo tu. Yaani huu wote ulikuwa ni mpango wa Chidi ili wapige pesa tu. Na akasema kwamba alifanya hivi kwa ajili ya pesa, sio kweli. Mnamkumbuka yule Chidi rafiki yao ambaye alikuwa anawaga ile siku kwamba anaondoka na anasafiri kabisa nchi za nje. Huu wote ulikuwa ni mpango ule mchizi wapige pesa ndefu na nini, na mpaka hapo alikuwa ashapiga pesa nyingi sana. Sasa kitu kilichokuwa kimebakia pale, Judy akaomba hiyo antidote apatiwe anywe tu kabla hajafariki hapa sasa hivi. Coco akakataa. Chanzo cha Coco kukataa kikawa ni kwamba kwa nini aliendelea kumdanganya mke wake na kuweza kusema ukweli? He, hilo wanawake jamani. Sasa wewe mama si ushaambiwa ukweli, unakaza nini sasa? Coco akaendelea kuwa kichwa ngumu, huku Gozi na mke wake wakawa wamefika mpaka pale mlangoni. Wakapiga kelele nyingi sana, mlango uligongwa kama vile unataka kuvunjwa mazee. Coco akasema hiyo antidote haipo. Wakashangaa wote. Stella hamu hana mzee, anatamani kulia tu. Coco akasema pia antidote haipo ni kwa sababu hata kwenye chakula sikuweka hiyo sumu. Nyi wote mlikuwa mnahitaji motivation ili mseme tu ukweli. Akaenda kabisa kula kile chakula ili kuhakikishia kuwa kwenye kile chakula hapakuwa na sumu. Chakula kilikuwa salama kabisa. Kisha Stella akapewa funguo. Hakuwa na muda wa kupoteza kabisa, akaenda akafungua mlango kisha akajichenga. Ilikuwa ni kivumbi mazee. Lakini bado Coco akawa anahitaji kuachana na Judy na yuko serious, hatobadilisha mawazo yake. Kwa hiyo akaamua kabisa hataki kuwa na mahusiano na ikawa ni ngumu kumuelewa mzee. Pale pale wakiwa wanajaribu kumbembeleza, Coco akawa tayari kujifungua mazee. Wakafanya chapu ili wampatie msaada. Unadhani hata Coco alihitaji basi? Akasema sitaki kuwa na wewe, sitaki uniguse. Judy akakunja roho kisha akasema hukupata huyo mtoto ukiwa mwenyewe, sawa eh? Nitakuwa na wewe hapa kando yako, aidha utake au usitake. Akatoa maelekezo kwa wale wote wawili chapu wafanye haraka haraka wampeleke hospitali. Sometimes mwanaume lazima usimame kama mwanaume, eh? Simama kiume, hata kama mambo yakiwa yamechanganya kidogo magumu na nini, lazima usimame kama kidume. Maamuzi ni kitu sahihi sana. Wakaingia kwenye gari kwa ajili ya kuondoka. Huwezi amini, Coco akamwomba msamaha kabisa mchizi wake. Kisha akamwambia, samahani sikuweza kukusikiliza kwanza. Kweli bana, akasema nakupenda sana. Tafadhali naomba ndoa yetu iwe ya kweli. Tusifichane kitu chochote, sawa eh? Hawa washikaji wanapendana sana ise. Kisha wakaombana wawe na mwanzo mzuri kabla hawajapata huyu mtoto. Na hapo ndio inakuwa mwisho wa hii kazi. Nafikiri umejifunza kitu kikubwa sana kwenye hii movie, si ndio eh? Basi tuambie hapo kwenye comment section, umeionaje hii kazi? Ulikuwa na Mr. lako naitwa Dolphin na hii ni JPM Movie. Bye, tukutane wakati mwingine.